Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii itakuwa ni sehemu yetu ya pili juu ya somo la akili. Kama nilivyosema, hii ni sehemu ni kubwa sana. Allah anasema katika ile ile sura yetu ya 95 ya nambari 4, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika maumbile yaliyo bora, thumma radadnahu asfala safilin, kisha akarudishwa chini kuliko walio chini. Ubora wake ni matumizi mazuri ya akili yake, na udhalili wa mwanadamu ni matumizi mabaya ya akili yake. Unajua dunia ya leo kuna watu wanaonekana wana akili kwa sababu wamekopi vitu. Akili ni nini? Kazi ya akili ni nini? Shekhe wangu Sheshawali, kazi ya akili ni kupembua mambo kwamba hili zuri, hili baya, kwa msaada wa elimu. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na elimu kubwa sana, profesa. Kuna mtu labda unaweza kumkuta na certificate, ana diploma, ana degree, ana masters, ana PhD, lakini bado akawa hana akili, kwa sababu akili yake imekuwa iko chini ya utawala, iko under control. Kuna watu wanaitwa ma mastermind, wana control akili ya mtu. Amechukua elimu fulani akalazimishwa, hiyo ndo sahihi na ishi kufuata vile, akiwa hayuko huru kiakili. Kwa hiyo kusoma sana, mtu akawa na kopi na vitu vingi kichwani, sio akili. Akili ni ule upembuzi. Yuko mtu mmoja anaweza kutusaidia katika hii pati yetu ya tu, anaitwa Nikola Tesla. Huyu Nikola Tesla alhabibi ni katika watu ambao walijaaliwa kidogo mtazamo mkubwa. Anasema maneno fulani ambayo anasema, scientists of today think deeply instead of clearly. Wasomi wetu wa leo wanasoma kwa kina sana, lakini hawako huru kiakili. One must be sane to think clearly. Mtu atakuwa mzuri zaidi kama atakuwa akisoma au akifikiria akiwa huru kiakili. And one can think cleverly and be quiet insane. Na mtu anaweza akasoma mambo mengi kwa upana mkubwa na akawa na material mengi, lakini alikuwa hayuko huru kiakili, alikuwa analazimishwa aamini na kufanya vile alivyopewa na wale aliowasoma. Huyu atakuwa amesoma kwa umakini, lakini akija kukutana na watu waliokuwa huru kiakili atanyamaza kimya. Siku moja anasema, amemtolea mtu mfano, maana Nikola Tesla amemtolea mfano mtu msomi mkubwa anawaitwa Albert Einstein. Anasema for instance, kwa mfano it's very clever to build the atomic bomb. Ni akili nyingi zimetumika kutengeneza atomic bomb, but it's not wise, it's insane. Lakini sio jambo zuri la busara kwa watu waliokuwa huru kiakili kwa kutengeneza bomu ambalo linaleta maangamizi ya dunia, hali ya hewa, wadudu, wanyama, ndege.
La ilaha illallah.
Angekuwa yuko huru kiakili kwamba madhara ya hiki anachokifanya ni nini, asingetengeneza.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo kule kukopi mavitu matakataka kichwani sio kwa akili. Akili ni ule uwezo wa kupembua kwamba hili zuri, hili baya, ndiyo akili. Sasa uwezo wa leo wa mwanadamu amefikishwa mahala anashindwa kupembua lipi zuri, lipi baya, amekuwa under control, anatawaliwa. Yani wamekuwa ni mental slave, watu wamekuwa ni watumwa wa akili. Hili ni somo refu sana alhabibi, tutazidi kuendelea nalo. Hii ni sehemu ya pili, lakini huu ni mwanzo tu, tupate kujua nani mwenye akili. Kila mtu atajitambua, kumbe mimi na akili yangu level gani na niitumieje. Asante shekhe, inatosha hii.
Shukran.